Baada kwa kuwepo kwamba kuna connection moja ambayo imeweza kuvuja ambayo ikiwa inamuonyesha Vidola ambaye ni mpenzi wake na Kiredio. Sasa watu wameweza kufika mbali sana wakiwa wanadai kwamba ni AI ambayo imeweza kutumika, lakini ukiangalia video ambayo wanadai kwamba ni AI imeweza kutumika, ukiangalia vyema zaidi ile video unaonekana kabisa kwamba sio Vidola ambaye ni mke wa Kiredio. Sasa watu wengi wameweza kusema kwamba ni yeye, lakini baadhi ya watu wengine wamekuwa wakipinga hili swala. Sasa kubwa zaidi ambayo imeweza kuchukua nafasi kwa mtazamo tofauti tofauti ni hapo jana, siku ya jana, ambapo Kiredio wameweza kutengeneza kama challenge fulani ambayo ni ya connection. Walikuwa zaidi ya watano, akiwepo Kiredio, akiwepo Vidola pamoja na wengine kama watatu hivi, walikuwa kama watano. Wameweza kutengeneza challenge fulani ambao wameweza kuipost katika page ya Instagram na social network katika mitandao yao mingine. Sasa baadhi ya mastaa ama watu maarufu wamekuja kucomment wakishangazwa sana na hiki kitu ambacho Kiredio ameweza kukifanya, kwa maana alikuwa naamini kabisa ni wangekuwa katika mstari wa mbele kukemea hili jambo ambalo limeweza kutokea. Tukianza na Zuchu, Zuchu amekuja kucomment kwamba amekuja kuweka emoji za kucheka tu kutokana na video ambao wameweza kuitengeneza au maudhui ya content ambao wameweza kuyatengeneza. Lakini pia kuna Mr. Mwanya amekuja kucomment naye akidai kwamba ni yeye. Pia ni Mama Chanja amekuja kucomment naye katika upande wa comment hapa. Mama Chanja amekuja akidai kwamba sasa Mama Chanja ameweza kujivisha jukumu kama yeye ndo mama yao. Amekuja kucomment kwamba akidai hiki nimezaa nini, yani ni kama anashangaa kwamba ni watu gani ambao kwamba kwa sasa hivi kuna skendo za connection ambayo inamuonyesha Vidola ambaye yuko na Kiredio katika kwenye mahusiano, lakini ni kama wanachochea moto ili watu waweze kuendelea kuifuatilia ile connection ili waweze kujua kwamba ni yeye au sio yeye. Sasa kabla sijaendelea, nikuombe kitu kimoja, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, achia comment yako hapo, uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kazi zetu. Endelea kubaki katika Bongo Media, tutaendelea kukujuza kwamba ni kitu gani ambacho kinachoendelea upande wa Kiredio. Je, Kiredio ni kweli anakemea kwamba video watu waendelee kuifuatilia? Kwa mtazamo wangu ambao mimi nazidi kuuona kutokana na challenge ambazo anazidi kuzifanya, naona kabisa kwamba ni mtu ambaye anayeshinikiza watu waendelee kuifuatilia ili waweze kutofautisha kati ya mke wake pamoja na mtu ambaye ameweza kuhusika katika connection ambayo inayotajwa katika video ambayo imeweza kumuonyesha mtu anayefanana na Vidola. Je, kama umeweza kuiona wewe umeionaje? Je, ni yeye au sio yeye? Dondosha katika uwanja wa comment hapo tuweze kujua kwamba ni yeye au sio yeye. Lakini inaonekana kabisa kwamba kina Kiredio kwa sababu wanafanya hii challenge wanaamini kwamba sio yeye, na imani kila mtu baadhi ambaye ana simu kubwa na mtu kama ameweza kuipata, kama hujaipata.